Na kutokana na ongezeko la visa vya ndoa za mapema na dhulma dhidi ya wanawake katika kaunti ya Turkana, shirika la FAWE Kenya limekamilisha utafiti katika maeneo bunge yote ya kaunti ya Turkana kubaini eneo hilo la Turkana Magharibi iwapo linaongeza, kwa nini linaongezeka na visa vya ndoa vya mapema. Na kama anavyotuarifu Emmanuel Cheboit, mila na tamaduni zinachangia pakubwa katika hali hiyo.
Tangu ujio wa virusi vya korona nchini miaka miwili iliyopita, visa vya dhuluma za kijinsia na ndoa za mapema vimekuwa vikiongezeka katika kaunti ya Turkana. Haya yamedhihirika kufuatia ripoti kuwa asilimia kubwa ya wasichana hawakurejea shuleni kwa muhula wa tatu mwezi Januari mwaka huu, huku baadhi wakiwa wamepachikwa ujauzito na wengine kuozwa.
That most of our girls were out of school, one, because of poverty, two, because of the retrogressive cultural practices and norms, three, because of the corona, the pandemic, and lastly, because of the food situation in Turkana. We have those challenges, and somehow the girl child is more affected than the boy child.
Shirika la FAWE Kenya limekamilisha zoezi la kukusanya data katika maeneo bunge 7 ya Turkana kubaini maeneo na idadi ya wasichana walioathirika zaidi na ndoa za mapema na mikakati ya kuwaokoa.
And as FAWE Kenya, we have been able to conduct a case study and a data mapping that shows that a lot of child marriages is happening in Turkana County, and these cases go unreported.
Kwa mujibu wa data hiyo, eneo bunge la Turkana Magharibi linaongoza kwa visa hivyo hususan katika kambi ya wakimbizi.
The policymakers listen to the data that is available and how child marriage and teenage pregnancy act as a barrier to girls' education in Turkana County, especially in Turkana West, so that they can be able to consider it as a policy priority, and also for the politicians who are present to be able to make girls' education a key agenda.
Maafisa wa idara ya kuwalinda watoto Turkana tayari wameanza shughuli ya kuhamasisha raia umuhimu wa kutowabagua na kupendelea watoto wao kwa misingi ya kijinsia.
Unapoelimisha mtoto msichana na mvulana, wote wako na manufaa katika jamii. Tusiangalie tu upande mmoja kwamba kijana ama mtoto mvulana ndiye anaweza kuwa kwa manufaa ya baadaye kwa jamii. Tunataka tuangalie kwa kioo ya usawa.
Hadi watoto ambao wamevalishwa shanga kama bado ni wadogo, wakisema ati hao watoto ni wa kutengeneza mali kwa boma. So watu wazima, tafadhali sana, mnatakikana muungane na viongozi kusaidia mtoto msichana wa hiyo umri ndogo na mtoto wa mvulana kusaidika katika maisha, badala tena ya sisi kupatikana kuwa ni uharibifu ndani yao.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, Lodwar, kaunti ya Turkana.